Jehannam ama moto ni kile kidonda ambacho umeshindwa kukiponya. Sawa, kile ndio kinakuzidi wewe kukuvutia kwenye maovu, kukuvutia kujiona hujakamilika, kukuvutia kwamba ulimwengu na Mwenyezi Mungu hakupendi. Ushanielewa? Kwa hiyo kwamba inabidi uelewe moto ama jahannam haiko nje yako wewe, iko ndani yako wewe, jinsi unavyojihisi. Jinsi unavyojihisi wewe na jinsi unavyojichukulia ndio jinsi ulimwengu nje, jinsi unavyokuchukulia na kuweza kukuona wewe. Kwa hiyo mapipo, jahannam, moto ni kile kidonda ambacho bado kiko ndani yako kinakuunguza. Ni ule ukweli ambao bado hujauzungumza, ni ule msamaha ambao bado hujampa mtu, ni pale bado na kwa wewe umeweza kujifungia katika chumba, ingalikuwa funguo na wewe mwenyewe kujifungulia na uweze kutoka nje. Na funguo hiyo ni nini? Kiruhusu iko kidonda kije kila leo, utakizoea, utakiponya, utajisamehe. Ila ukiendelea kukikimbia, unaendelea kuwa umekifungia, so umekifungia, umejifungia we mwenyewe ndani ya kile kidonda. Ipo muda utajisahau, kitarudi tena. Kwa tunatafuta sana nje, tunaomba, tunaenda kwa mapadri, kwa mashehe, kwa nini? Ila kama wewe ndani yako, nafsi yako haujajisamehe, hauwezi kuwa huru. Kwa hiyo ndio maana tunaomba tuweze kutazama ndani. Kwa hiyo jahannam ama moto unaanza kutunguza katika maisha ya kila siku. Kwa sababu gani? Hatujajisamehe mapipo. Jisamehe wewe kwanza. Sawa, mtu wa nje hajakusamehe, ila ulishamuomba radhi. Jisamehe wewe. Kwa sababu tulishaambiwa tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo kama wewe umeomba radhi kwa moyo mmoja. Na kuomba radhi iko vipi? Yale maovu yote uliweza kuyafanya, mwambie. Yaani hata kama itamfanya yeye akuchukie zaidi, ila mwambie ili nafsi yako iwe huru. Ndio hapo utapoweza kutoka kwenye kidonda ambacho jahannam ukaingia kwenye pepo. Pepo ni nini? Pepo ni uponyaji. Sasa kujiponya, nguvu ya kujiponya iko wapi? Iko ndani yako wewe. So usamehe tu nje. Je, wewe umejisamehe? Wewe mwenyewe ushajikosea mambo mengi, ushafanya mambo mengi ambayo hukutakiwa kufanya. Je, ulijisamehe? Kwa people tunakuwa tunasubiria tu kwamba mimi kwa maovu nilofanya stoboi. Nani kasema utoboi? Wewe. Muumba alishai kupiga kelele utoboi? Hapana. Wa kujisamehe ni nani? Wewe unavyojisamehe basi ndio Mwenyezi Mungu wako ashakusamehe. Kwa sababu utaposema nimejisamehe, maana yake ushapitia kile kidonda, ushaona wapi ulipokosea, wapi usirudie tena. Unakuwa ni mtu mpya. Tukija kuchunguza historia ingekuwa yani yote hapo, hata mitume yetu nyuma kabla hajaweza kufunguka, wamepitia makosa, wamefanya makosa, ila haya makosa haikuwafanya wao mwishoni wakaja kuwa nani. Maamuzi waliokuja kuyafanya ndio ikasababisha yeye mwishoni aje kuwa nani. Makosa yapo hapa kutufunza kipi sio cha kukifanya, kipi sio cha kukirudia tena. Ulimwengu huu ni shule. Shule sikufichi, shule ni lazima, hata uwe mwanafunzi vipi the best, kuna sehemu tutakosea. Unaweza usikosee kwenye elimu, ukakosea kwenye mambo mengine. Sehemu sio pa kupigana ukapigana. So my people, stay wise, stay conscious, okay? Let's heal the world. Let's heal ourselves and let's be free. You feel me? Just be free. I love you guys.